Mkalimani wa ishara ni Philip Omondi. Mahakama imemhukumu kifungo ama kifo Joseph Irungu kwa jina la utani Jowie kwa kuhusika kwenye mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani mwaka 2018. Aidha, mahakama imesema kuwa uzoefu wa Jowie na mafunzo ya hali ya juu ya kijeshi ni hoja ambazo zimechangia hukumu hiyo. Ode Francis amerejea kutoka kotini na taarifa ifuatayo.
Na kwa usemi huu, Jaji Grace Nzioka alihitimisha kesi hii.
Joseph Kuria Irungu alias Jowie shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code.
Katika hukumu yake alizingatia namna Monica alivyouawa, hasara ya familia kumpoteza mwanao pamoja na biashara iliyokuwa ikiwalisha, matokeo ya mamake Monica kupata ugonjwa wa kiharusi, nduguye akikosa ujasiri wa kuhojiwa na hata vyombo vya habari.
The manner in which the offense was committed did not at any time intend to give the deceased one more minute to live. No any other than the counsel representing the accused person in this trial throughout kept on referring to the incident and the scene of crime as a slaughterhouse. It was a gruesome murder.
Hukumu hii ikijiri huku visa vya mauaji vya wanawake vikizidi kuongezeka, swala alilolipa uzito jaji.
Is this a person you want to release back to the society? And these issues become extremely critical for consideration. And there are only three sentences that are open to the court. A sentence for a term of years, life imprisonment, or death.
Jaji alimtaja Jowie kuwa mtu aliyepata mafunzo ya kiwango cha juu ya kijeshi.
Where the accused person himself says, I have been trained by the Dubai Police Academy and an Ogara group. I thought that corroborates the finding of this court that there was full scale for commission of the offense.
Tabia yake Jowie pia ilitiliwa shaka iwapo angepewa kifungo mbadala.
And social personality and continuous double personality trained. It is the evidence of the brother of the deceased that even during the hearing of this case, at one time, he blocked his car when the case was going on.
Familia yake Monica Kimani kwa mara ya kwanza ikipata ujasiri wa kuzungumza katika vyombo vya habari.
We are relieved and a bit happy because at least we have come to the end of this long trial, and now we can try and move on.
Koti imetenda haki. Imekuwa miaka mingi, kesi imeisha leo sentencing, na koti imepeana ile sentence ya juu zaidi kulingana na sheria.
Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Safari ya Joseph Irungu.